Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Aaliyah. Leo bwana nimeamua kupitapita huko kwenye page yake tuweze kuona mambo matatu ambayo Aaliyah bwana kaweza kuyaposti au kaweza kuyafanya toka amerudi Wasafi. Sasa hivi tunafahamu yuko Wasafi, chombo ya bosi hii, japo ndo hivyo ni ya kisirisiri, lakini ni chombo ya bosi. Ni chombo ya bosi. Kwa hivyo tunasema maji marefu haya. Hapa ameposti hizo picha, alafu tu akaja akasema kwamba what I do for a living is living. What I do for a living is living. Unaona bwana, ambapo comment za watu yakaja akasema she's back, misi kupendeza. Huyu akaja akasema aye. Huyu akaja akasema kwamba rudi refresh I say. Huyu akaja akasema kwamba hizi touch kama za bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba tutaongea inbox. Huyu akaja akasema mzuri sana wewe mdada, mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba swaga kama swaga na kupenda sana Aaliyah, unajua. Huyu akaja akasema pia kwamba peace ya Diamond Platnumz nani vile. Huyu akaja akasema pia kwamba we ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba kameanza kuchangamka bwana. Huyu akaja akasema chombo ya Chibu. By the way, watu wanasema eti Aaliyah kipindi yuko nje, kipindi ametoka kidogo Wasafi alikuwa amepoa sana. Lakini kwa sasa kiukweli ameanza kuchangamka sana. Kwa sasa ameanza kuchangamka sana. Mara ya kwanza alikuwa amepoa, lakini baada ya kuwa amerudi Wasafi watu wanasema picha zimekuwa ni nyingi. Uchangamfu ule umekuwa ni mwingi wa kutosha, tofauti na pale ambapo alikuwa nje ya Wasafi. By the way, alikuwa ST Bongo kwenye kipindi cha Mr. Right. Unaona bwana, ambako alikuwa na kina Mr. Grabi, alikuwa na Lulu Diva, sijui mpaka sasa hivi bado yupo kule, sijajua. Huyu akaja akasema chombo ya Chibu Queen herself. Huyu akaja akasema Aaliyah wewe ni mzuri sana, usigombane na timu Zuhura please, utanikosea. So maana yake wanamuomba Aaliyah bwana yeye afanye mambo yake, asigombane na kina timu Zuhura, wanaomwambia sijui nini nini, aachane nao, afanye vitu vyake. By the way, sidhani kama Aaliyah alishagawahi kugombana na hawa watu kwa sababu hakujawahi kutokea hata comment yake kuonekana bwana iko sehemu fulani na imezua gumzo la hapa na pale. Naona bwana yuko busy tu na mambo yake, anafanya vitu vyake, maisha yake yanamwendea. Huyu akaja akasema wow, what a queen. Huyu akaja akasema pia kwamba toto la Kichaga hilo. Kwa sababu kwamba now that is how you do it. Huyu akaja akasema welcome back baby. Huyu akaja akasema kwamba piece fulani hivi kali haina mama, haina mama kabisa, imetulia, haina mama. Kwa sababu kwamba anampenda sana huyu dada. Yakaja akasema pia kwamba wataanza kumuonea tena wivu jamani. Kwa sababu kwamba do you know, uko na sura ya JLO. JLO. Yakaja akasema pia kwamba wow. Yakaja akasema kwamba my girl is back. Sasa hivi Zuchu atajua kuvaa, maana huyu ndo role model wake. Kwa sababu kwamba beautiful girl. Kwa sababu kwamba umeanza kumtega simba sio? Yakaja akasema wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba cameraman nimemnyoshea mikono, nampenda sana huyu mdada, you are the best. Una unyamwezi fulani hivi Rura. Anasema see you at the top Aaliyah. Mwingine pia akaja akasema nakukubali sana Aaliyah, my queen, you are the best of all time. I love you a lot. Mwingine akaja akasema, mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba Air Force tumevaa sana. Akaja akasema pia kwamba this is so hot. Huyo akaja akasema kwamba fanya urudi refresh bwana. So watu wanamwambia Aaliyah atoke kwa sababu sasa hivi amerudi yuko the switch, lakini mara ya kwanza alikuwa refresh. Kwa hivyo watu wanamtaka arudi kule refresh kwa kina Mchaga OG ndo ameshikilia kule sasa hivi kijiti. Huyo akaja akasema pia kwamba sauti inatosha. Huyo akaja akasema kwamba sawa ise, tunakukubali sana Aaliyah. Hao ni mashabiki wanaompenda na kumkubali Kinyamwezi Aaliyah. Penda na kumkubali vibaya Aaliyah. Haya bwana.
Yakaja akasema yasa kwamba naweka brutiki, okay. Welcome back my sister, I love you so much schoolmate wangu, wewe ni god. Banake great of all time, unconditional love, Wasafi full maupendo, karibu sana my we, na vitu kama hivyo. Sasa ukiachilia mbali hiyo, alikuja tena kuposti picha akiwa pale Wasafi, na hapa comment za watu pia ni nyingi vile vile. Huyu akaja akasema kwamba una buy wapi shoes? Anasema kwamba kama hiyo my sister. Huyu akaja akasema kwamba yani atuambie chimbo lake kwa kweli, maana da anatupiaga kweli kweli. Young Lunya by the way akaja akasema thank you so much, ndo alikuwa anafanyiwa interview nadhani. Huyu akaja akasema drip ga, kwa sababu kwamba wazee wa kuzoom, tujuane na comment unaoitafuta iko huko. Wazee wale wa kuzoom, wa mazoom zoom, na wakaona vitu fulani fulani. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba date na Runya mnaendana sana ise. Huyu akaja akasema kombo ya boss. Lakini alionyesha chombo ya boss. Sasa kwamba kinyamwezi sana Aaliyah. Kwa sababu kwamba toka umerudi Wasafi, unapiga sana picha shogangu, ulizimisi sana nini? Kwa sababu kwamba wazee wa kuzoom tujuane, na comment unaoitafuta. Huyu akaja akasema kwamba Lia picha haipigwi. Kwamba Aaliyah picha haipingwi. Au kama isha pisa haipingwi, okay. Kwa sababu kwamba miss you, kwa sababu kwamba ukweli. Akaja akasema hiyo picha ya kwanza nimezoom hatari. Akaja akasema hongera sana, so beautiful. Picha namba 1 ya moto kweli kweli. Watu wanapenda mapaja mapaja yale na nini. Watu wanataka kuviona vya ndani zaidi. Kwa sababu kwamba always love you so much my beautiful. Huyu akaja akasema Aaliyah pete ya uchumba nani kakuvisha tena mama? Kwa sababu kwamba mtoto kama Abi unamleteaje utoxiki eti. Huyu akaja akasema pia kwamba look so awesome. Huyu akaja akasema pia kwamba unamnyima pumzi Zuchu. Anasema you are a wife material by the way. So hapa anasema kwamba eti Aaliyah anamnyima usingizi Zuchu kwa sababu Aaliyah ni wife material. Kwa hiyo Zuchu sio wife material ama. Huyu akaja akasema top of all time. Huyu akaja akasema pia kwamba noma sana, tena sana, I like it. Huyu akaja akasema sema Aaliyah bwana akafanana sana na Zuchu kwa mbali. Huyu akaja akasema my daughter Aaliyah, go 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 mama. Kwa sababu kwamba anaona mzee mbuzi ana like tu, anataka kuishi nini? Huyu akaja akasema sema da, wewe mwanamke ni mzuri sana, mzuri kinoma yani. Kwa sababu kwamba wewe dada, mimi nakupendaga sana, ngoja nitafute pesa, nitakuja kukutafuna baadaye. Huyu akaja akasema pia kwamba mama umerudi mjengoni. Anasema kwamba cheusi Zuchu, so akae kwa kutulia. Kwa sababu kwamba tushajua Simba anachokitaka kwako. Ya mwingine pia akaja akasema tulikumisi sana the cute wetu, nilijua umetusaliti timu Wasafi. Akaja akasema dada yake I love you so much.
We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts